Ya haleluya, mtu wa Mungu. Bila shaka unaona mazingira haya niliyopo ni tofauti na mazingira mengine ya kawaida, lakini kwa wengine tayari mlishasikia habari ya kwamba wiki hili, yani tarehe 20 hadi 24, nitakuwepo Dar es Salaam kufanya kongamano litakayojumuisha watu wote ambao wamekuwa wakipenda, wakivutwa, wakiamini maneno mengi ninayo yazungumza na ibada tunazozifanya ni dawa ya fahamu zao, ni hamasa ya fahamu zao, ni dawa ya miili yao, lakini pia ni msaada kwa maisha yao, na pengine wanatamani hata ibada tunazozifanya kule Mbeya na mahali pengine popote kilipo kikosi kazi cha Injili, na wenyewe wangezifanya walioko Dar es Salaam na maeneo tofauti tofauti. Sasa hapa tulipo ni maeneo ambayo Mungu ametubariki kwa hapa Dar es Salaam. Mungu ametubariki hapa, tunajenga ni hema la muda kwa ajili ya ibada ambayo tunaanza sasa Jumatano hii mpaka Jumapili. Jumatano ya tarehe 21, tarehe 20 hadi Jumapili ya tarehe 24 ya mwezi huu wa 10, ambayo kwa mtakao kuwa mnasikia wakati ibada hizo zinaendelea, basi mtakuwa mkiona pia ibada hizo zikirushwa YouTube na Facebook. Haya ni maandalizi, na hili ni eneo ambalo Mungu ametupa, linaruhusu ukaaji wa watu wa aina yoyote watakaoweza kuhudhuria. Na siku ya Jumamosi itakuwa siku ya uzinduzi rasmi wa kikosi kazi cha Injili kwa hapa Dar es Salaam. Na wakati tunaendelea kuanzia kesho Jumanne, kuanzia Jumatano, Alhamisi, Jumaa na Jumamosi yenyewe, tunatarajia kuwa na watu ambao wakati wa hatari ilipozidi sana, iliyokuwa inajaribu kutarget watu wa Mungu wasitaje Mungu kwamba anaweza kuponya na kuokoa, ama wasiabudu Mungu, wale watu waliosimama kinagaubaga, waliosimama wazi wazi kusema kumwabudu Mungu ndio njia pekee ya wao kuishi, hao watu tutakuwa pamoja nao. Askofu Gwajima ni kwa sababu tu ya wakati kwamba atakuwa na kazi ya Mungu pale Mwanza kwa siku mbili, lakini siku ya Jumapili, Jumamosi tutakuwa pamoja naye, na Jumamosi hiyo itakuwa ndio siku ya uzinduzi rasmi wa kikosi kazi cha Injili kwa hapa Dar es Salaam. Lakini pia yule Dickson Kabigumila, watu waliosimama moja kwa moja wazi wazi kwamba kuabudu ndio njia bora rahisi ya kuishi, hakutakiwi kusimamishwe, kusitishwe, lakini pia kuamini Mungu waziwazi, kuamini Mungu waziwazi kwamba ndiye mponyaji, ndiye mlinzi, ndiye msaada wa karibu na wa kweli kuliko kingine chochote tutakachotangaziwa. Na hili ni kongamano na ibada la kuwakutanisha watu waliokusudia kwa upande wa Mungu kwa hatari yoyote inayoweza ikatokea. Ambapo kutakuwa na maandiko ambayo kutakuwa na bango utakutana nalo, sema mimi na nyumba yangu nitamwamini, nitamtegemea na kumtumikia Mungu tu, kama alivyosema akina Yoshua, akina Elia na wengine kadha wa kadha. Hapa napozungumza ni wapi? Hapa napozungumza ni Geza Ulole, zilipo manispaa, ofisi za manispaa ya Kigamboni.
Fika tu, zipo manispaa za ofisi, zilipo ofisi za manispaa ya Kigamboni. Kituo kinachofuata mbele panaitwa Geza Ulole, na tunafikiria kwenda kuweka kusimika bango ambalo litakuwa na picha yangu hapo. Kwa hiyo utakapokuwa unafika tu eneo la Geza Ulole utaona bango pale, na tutaweka ikiwezekana na posters kwenye njia yote ambayo utatakiwa upite ili ufike, hata ikiwezekana bila kuuliza. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, kwa wakazi wa Dar es Salaam, hii basi ndio nafasi ambayo mlingojea sana kuja kuwa na Mbarikiwa Live. Karibu uhudhurie ibada ambazo ni za kupona bila kuombewa. Kama utaweza kuhimili mshindo wake, basi fika kila siku saa 5. Fika kila siku saa 5, ama njoo uishi hapa hapa tu. Bila shaka umeona maeneo yanaruhusu. Bila shaka umeona maeneo yanaruhusu, na ikiwezekana uone kabisa. Kama utaona vizuri, njoo uishi hapa, lakini kwa ajili ya chakula utalazimika kutoa pesa kwa ajili ya chakula ambayo ni shilingi 50,000 kwa utakaye kuwepo siku zote. Lakini kwa yote ya mazingira yanaruhusu hapa. Huko kuna wengine wanaendelea kufanya maandalizi ya vitu vingine, huku kuna watu wanaomba. Bila shaka unaona kote kule, kote kote ni kwetu, kote kule mbali unakoona mbali kule kote ni kwetu. Sasa nitatamani unayetaka kuja kukaa hapa hapa utatoa shilingi 50,000, lakini mwingine unaweza kuhimili mshindo wa kuomba bila kituo, ibada za kupona kwa kuomba mwenyewe bila kuombewa, basi utakuwa unafika kila siku saa 5. Ngoja nikuonyeshe mazingira sawa sawa, ingawa sidhani kama simu itakuwa na uwezo wa kuona, lakini kutoka hapa mita kama 200 hivi tayari ni bahari ya Hindi. Mita kama 200 kutoka hapa, unachokiona mbele kule cha blue, kama simu ina uwezo wa kuona, basi ni bahari ya Hindi. Lakini hapa pana upepo mzuri kabisa. Kwa hiyo yote utakayetamani kuja hapa ushiriki ibada pamoja nami, aidha jioni baada ya kazi, bila shaka napo utasikia vizuri, kwa sababu ibada itakuwa zikianza saa 5 mpaka usiku wa saa 4, saa 5 tena, saa 3, saa 4, saa 5 tena, kwa sawa na utakavyoweza, sawa na utakavyosikia vizuri. Ni vema uje na nikujulishe tena, tutakuwa na wahubiri ambao watakuja tu, tuwataje katika Kristo Yesu, tuwataje kwa namna ambavyo walisimama, wamesimama wazi wazi, ingawa ilikuwa ni hatari sio kidogo, kwa ni hatari sio kidogo kusimama na kusema tutamwamini Mungu, tutamtegemea Mungu, tutachanjwa na damu ya Yesu. Sio neno jepesi, hata kama unawachukia watu hao. Kwa bahati mbaya mimi sichukii mtu kwa kila jema, kwa kila kitu anachokifanya. Mimi nachukia mtu kwa baya analolifanya. Lile baya analofanya ndilo ninaloweza kuchukia, lakini jema analofanya niko tayari kulitangaza na kusimama na mtu huyo na kusema hili ni jema, kwa sababu hata unayechukia watu hao si kwamba ni mwema kwa kila kitu, si kwamba ni mwema. Hatunayechukia watu hao si kana kwamba ni mwema kwa kila kitu. Na wewe huenda una mambo mema, lakini pia una mambo mabaya. Na hata ukisema kuna Mbarikiwa unayempenda, naye kuna mambo mema mengi unampenda na kuna mengi mabaya unamchukia kwayo. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba Yesu atakubariki sana utakapokuwepo kwenye maeneo haya. Kwa wakazi wa Dar es Salaam na uliyeko mkoa wowote, lakini ni mdau mpenzi, ni mtu unayeshawishika sana kuwa karibu na Mbarikiwa, basi njoo ushiriki kongamano na ibada ambazo zitafanyika kila siku kuanzia saa 5 hadi usiku bila kituo. Kama njaa inakuuma utaenda mahali unywe soda, unywe juisi, ule chochote, lakini ibada itakuwa ikiendelea. Kwa karibu hapa ni Geza Ulole, karibu kabisa na zilipo ofisi za manispaa ya Kigamboni. Kituo kinachofuata ukitokea feri, kituo kinachofuata baada ya kufika ofisi za Kigamboni, zilipo ofisi za manispaa ya Kigamboni, kituo kinachofuata ni Geza Ulole. Hapo utaenda kuweka utaratibu vizuri pia kwa vijana wa bodaboda, ili ikiwezekana waje wakuelekeze vizuri, ama wakulete ama wakwambie tufuata njia hii uweze kufika baada ya kuponywa bila kuombewa. Na ifahamike kwamba Dar es Salaam sehemu kubwa si kwamba wahubiri wana upako sana, basi tu wana uwezo wa kulagailagai watu, na mtu baadaye anasubiri ataponywa, atatendewa mema kwa sababu ye kaomba. Lakini shida zimezidi, watu wamezidi kuwa na shida mara mbili ya kuliko makanisa na maupako upako yalipozidi. Hii ni kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anataka, alivunja ile pazia la hekalu, alikuwa anataka uende mwenyewe, anasema wewe ndiye ukuhani wa kifalme. Alikuwa anataka wewe mwenyewe ndiwe uwe unazungumza naye, na ule uwezo alionao wewe uwe nao, sio mpaka ukanywe mafuta ukaombewe ukapakwe mafuta si ukatabiriwe. Mungu alitaka wewe moja kwa moja, wewe ndiye ambaye uwe una uwezo wa kunena na kutenda na kuishi salama kwa msaada wake pasipo kutumia mtu mwingine yoyote. Mtu mwingine yoyote akufundishe, akusaidie jinsi ya uwezo na utukufu wa Mungu jinsi unavyoweza ukayafunika maisha yako. Na baada ya hapo we mwenyewe utembee katika utukufu huo, katika uwezo huo, na uimarishe na usaidie na wengine. Sio lazima uitwe mchungaji, sio lazima uitwe askofu, isipokuwa utembee tu na uwezo wa Mungu, baraka ya Mungu, neema ya Mungu ambayo hata askofu, mtume, nabii, mchungaji yoyote akikuona atetemeke mbele yako. Yaani wafalme, mitume, manabii na watawala wakikuona, mchungaji, askofu akikuona watetemeke mbele yako. Ndivyo walivyokuwa watu wa Mungu. Hawakuwa na majina makubwa ya nabii, mchungaji, mtume, nani, lakini walipotokea manabii walitetemeka mbele yake, wafalme walitetemeka mbele yake, maaskofu walitetemeka mbele yake, kama akina Mikaya, akina Daniel, kina Shadrach walikuwa wa kawaida kabisa, kina Mordekai walikuwa wa kawaida, lakini manabii wote waliinama, walisujudia. Ila yeye manabii na wafalme walitetemeka mbele yake. Wanatamani uwe na Mungu ambaye atatetemesha kila kilicho mbele yako. Bila shaka unajua mimi Mbarikiwa, mimi huonagi nikishughulika na jina la utume, nabii, mwinjilisti na askofu, lakini bila shaka unafahamu mimi niko kwenye vinywa vya mitume, manabii, maaskofu na mtu yoyote ambayo anajua, anajijua na upako ama na mamlaka. Hii ni tafsiri kwamba unaweza ukawa ni mtu mwenye mshindo mkubwa hata kama huitwi mtume, huitwi nabii, huitwi askofu, lakini kuna mfumo, kuna maisha. Kwa mliowahi kuvutwa sana kuwa karibu na Mbarikiwa, baada ya kongamano hili la mwezi wa 10 hapa Dar es Salaam, Geza Ulole, karibu na zipo ofisi za wilaya ya Kigamboni, mwezi wa 12 ni kama kawaida Mbeya, kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 19. Kwa hiyo kwa mlio jirani huko Dar es Salaam ama ambao unaweza ukaja Dar es Salaam ukafanya na jambo lingine, basi huu wakati utumie. Vinginevyo sina njia nyingine, Ya kukusaidia mwanadamu, sababu kama kila napotokea nafasi kama hizi na sababu zako zinakuwa na nguvu na thamani ile ile, mara naenda huku, mara nimenunua shamba, mara nimenunua mifugo, mara nimeanza biashara, mara hii, sina jinsi ya kukusaidia. Seme tu yeyote ambayo utaiona hii ni fursa na baraka kwako. Nakutakia kila lenye heri. Namba za simu za kujisajili, lakini pia kuuliza lolote. Kama utataka utume fedha ili utuambie pia jina lako, natuma fedha, unatuma na SMS ya kawaida, aidha huji, lakini unasema tu nataka mkono wangu uwe pamoja nanyi hapo, nataka mkono wangu, roho yangu iwe pamoja nanyi hapo, utakuwa umefanya vizuri pia. Lakini kama utakuja utatuma fedha kwa ajili ya chakula, mazingira ya kulala yenyewe nadhani nimeyaona yako tu, viko vingi tu vingi ambavyo vitakutengenezea mazingira ya kulala, lakini nataka utume fedha kwa ajili ya chakula basi, na utakuwepo hapa hapa muda wote utakao kuwepo. Namba ni 0769 01 51 64, 0769 01 51 64 au 0655 0655 43 66 03, 0655 43 66 03. Majina yote yanasoma Salome Mwampeta, ambaye ni huyu hapa ambaye anaendelea kushuti hapa, ni huyu hapa, sijua kama anaweza kageuza kamera. Ni huyu hapa ambaye namuona hapa, mara nyingi alipo mimi nipo, kwa hiyo atamke lolote kwa ajili ya mkutano hapa.
Mimi nimshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano litakalofanyika mazingira haya, kwa sababu kiujumla kulingana na picha ya kiongozi ambayo anayo, alifikiri sana kutafuta mahali ambapo ataweka mji wa Mungu, na katokea mtu tu kwamba njoo muweke mahali ambapo mji wa Mungu utakuwepo.
Na
Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa sababu ya mazingira haya na moyo ambao umetufanya tuwe wazima, tuwe na afya ya kutosha. Na anaposema njoo upone magonjwa hata bila kuombewa, inawezekana sana, kwa sababu mimi sikubandikiwa mkono katika magonjwa niliyoumwa, kifafa, vidonda vya tumbo, sijui mafangasi, miguu kuwaka moto, nilikuwa natumia miwani. Sasa yote hayo yalitoka bila hata kuombewa. Ndio maana amesema ukistahimili tu, ina maana ukikaa kwenye ibada ukasikiliza yale maagizo, inawezekana sana wewe ukawa mzima, tena sio mzima leo kesho ukawa mgonjwa, mzima wa uhakika. Kwa hiyo mimi niseme karibu sana sana katika mazingira haya ya Geza Ulole hapa. Mungu awe nanyi sana. Amen.